Lazima tusawazishe hili goli hapa hapa kipindi cha kwanza. Mambo hayajakuwa mengi. Tunaye hapa Godi Yanga, tunaye Jessica Manji, tunaye Fumao Mshairi, tunaye Baba Yanga na tunaye 69 namba ya maajabu. Unaifahamu 69? Kuwa kwanza kaka. Bado hujayaona mengi wewe.
Si unamzungumzia Kigongwala. Sisi tunamtambua kwa jina hilo.
Basi basi. Kumbe naye ni muhuni tu.
Na umemsahau Elizabeth hatuchezi.
Ah, yupo Elizabeth. Safi kabisa, yupo dadangu pia Angel hapa. Yes, tuko wote na Fumao andaa kabisa hapo shairi moja zuri. Utakuja kulipiga hapa. Kevo na Tina pia nawaona hapo. Safi. Au ulikuwa nao kwenye hamasa yako?
Nilikuwa nao, Walinisaidia sana siku zile.
Safi kabisa. Ah, safi. Ndio watu tuko hivyo. Tuko hivyo. Sisi ni watu waungwana.
Wakina nani?
Tutatambulishana baadaye sasa.
Tanzania.
Watanzania. Ulikuwa unanipigisha shoti. Ilibaki hivi. Ndugu zanguni, tumeshakuwa na hamasa ya kutosha.
Ungemtaja kabisa na Makame ili tusirudi tena nyuma kwenye utambulisho.
Yes. Makame anaingia pia na Sekeli. Na White Mapesa.
Pesa hana.
Lakini ni White.
Labda jina.
Kashapata rangi. Sasa hivi anatafuta hizo pesa sasa. Tumeshakuwa na amsha amsha ndugu zanguni kutoka mwanzo wa wiki hii na leo tukiwa tumefika Alhamisi ambayo kimsingi ni siku moja kabla kuielekea siku ya kesho ya tarehe 22 ambayo imebeba hatma ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN kwa mwaka huu. Nimeona mijadala mbalimbali, nimeona mazungumzo mbalimbali kwenye vijiwe vya soka hapa Tanzania, na ni dhahiri Mheshimiwa, wa Tanzania wanaitaka mechi. Ni dhahiri Watanzania wameitika na sasa wanaitaka mechi ya kesho hapa Benjamin Mkapa. Kulikuwa na hofu kidogo kidogo kwanza kuhusu mechi yenyewe, lakini tumewaondoa hofu wa Tanzania. Tumewaondoa hofu kwa kuwaonyesha ubora wa kikosi ambao tuko nacho, lakini pia tumewaondoa hofu wa Tanzania kwa kuwaonyesha Morocco ni timu ya daraja lipi. Kwa sababu unajua mwanzoni kidogo tamko Morocco, watu walikuwa wanapata hofu hivi. Lakini Morocco hawa ambao tunawazungumzia siku ya kesho ni Morocco ambao sisi tuko juu yao kidaraja la ubora. Ukizungumza mchezaji mmoja mmoja kwa uzoefu, kwa uwezo, sisi tuko hatua moja juu ya ubora kuliko wao. Kwa hiyo ile hofu imeondoka kwenye vifua vya Watanzania. Lakini la pili ni hofu ambayo mheshimiwa umeigusia kidogo hapa. Kwa sasa bana, tumeona mitandaoni Wakenya wameanza kununua tiketi, wanafanya hamasa na imekwenda mbali. Tumeona pia viongozi wao wakubwa wa serikali wakiwahamasisha Wakenya waendelee kununua tiketi. Sasa kama kuna hofu hivi, sasa tiketi zilikuwa zinanunuliwa, sisi tutaingiaje uwanjani? Lakini umelielezea vizuri sana kwamba ilikuwa ni propaganda tu ya kutisha Watanzania. Tiketi zote tayari ziko kwenye himaya yetu wa Tanzania, na ndio maana tumekaa hapa kwa kiburi kikubwa tukiwakaribisha Watanzania waje kesho Benjamin Mkapa kuishuhudia timu yao. Lakini zile chache ambazo walipata bahati ya kuzipata, Ahmed Ally amezungumza vizuri hapa kwamba pia tutazitumia tiketi chache sisi kuingia kesho uwanjani. Na kabla sijafunga hapo mjadala wa Kenya, ni vyema ningemalizana nao hapa hapa. Nafikiri wamesahau. Nafikiri wanasahau kwamba nusu fainali watakuja hapa Benjamin Mkapa. Nafikiri wanasahau.
Kama wakitoboa.
Na sasa nimeanza kuwaombea dua washinde na Madagascar. Nimeanza kujisikia tu ungwana kwamba washinde ili nusu fainali waje hapa Benjamin Mkapa. Alafu wanaoyazungumza huko wayazungumze karibu tukiwa tunaonana. Unajua ubouncer wa mbali nao una shida yake. Waje wazungumzie karibu hapa. Tuwaonyeshe Watanzania tukitaka tukutoe kwenye mashindano tunakutoaje. Sisi watasusia.
Eti kwamba hatutaingia uwanjani, sisi tutakuja kujaa. Alafu tutaangalia anacheza na nani. Ndio atasikia kelele zetu siku hiyo. Sasa tupeni mpira, ataona siku hiyo sisi tunamshangilia nani. Kwa hiyo wasijisahaulishe hili jambo. Na lingine kuhusu wao, na kiukweli ndugu yangu nimeshambuliwa sana Kenya. Juzi nimekaa hapa nimeongea, baada ya hapa mitandaoni wamenipelekea sana moto. Wamenishambulia sana mitandaoni, lakini mimi ni mtu imara.
Anakujua.
Ni mtu imara. Nimepambana nao. Nimepambana nao na nimewahakikishia kwamba kurukaruka kwao ndio kuiva kwao.
Malage.
Maraga, eh? Sababu hii safari ya CHAN inaelekea na kuna mahala tutakutana. Na wao wamekuwa wakijivunia hii kwamba wanajaza uwanja wao, wana nini. Lakini kimsingi ukiangalia kile kiwanja hakifanani na Benjamin Mkapa. Yaani ukiangalia unaweza kusema kile ni kakarai hivi ambako wanaingia watu wachache, afu Benjamin Mkapa watu walikuwa wanaingia tu mechi ya Madagascar hapa, ukiwapeleka pale hawana pa kukaa. Maana kiwanja wetu ni mkubwa zaidi kuliko uwanja wao.
Unazungumzia KMC na Benjamin Mkapa.
KMC na Benjamin Mkapa, sahihi kabisa. Lingine ambalo wao wameona kama ni jambo la maana na umelizungumza vizuri hapa kwamba wanacheza kwa morali. Lakini kimsingi kilichotokea pale, ukiwa mtaalamu wa kuchimba mambo, Kenya wametengeneza maroboti yanayocheza uwanjani. Wanacheza kwa ajili ya hela. Sisi tunacheza kwa ajili ya taifa la Tanzania. Hatuchezi kwa ajili ya hela. Sisi tunacheza kwa ajili ya heshima ya taifa letu. Na nikawaambia vizuri, haya mambo ya hamasa rais wetu kayaanza zamani kwenye kila timu, hiyo ni ya kuogelea, timu sijui ya basket, kila timu mheshimiwa anafanya mpaka ngumi. Kwa hiyo sisi kwenye CHAN tunatengeneza wachezaji ambao ni wazalendo, wanaipambania Tanzania yao. Sasa wakatuambia nyie mna nyie mnacheka nini? Unafurika? Ah, umekwama. Mheshimiwa. Umesave the one.
Nimeshikika.
Kweli bwana. Wanavyosemaga wahenga, shetani akizeeka. Nimejionea huyo malaika leo hapa. Sijategemea kaka.
Nimekushtua.
Sana. Acha niendelee na hili jambo kwanza. Kwa hiyo ujumbe huu uwafikie pia wachezaji wetu. Sisi tunataka waipambanie bendera ya Tanzania kwa mioyo yao. Waipambanie bendera ya Tanzania kwa ajili ya mamilioni ya Watanzania ambao wako nyuma yao kwa ajili ya kuwaunga mkono. Nimezungumza na head coach Hemedi Morocco na kimsingi ametupongeza kwa hamasa tunaoifanya na ametuambia tumeongeza morali kubwa kwenye timu, wachezaji wamehamasika sana, wako tayari kupambana. Nimezungumza na Captain Dickson Job akaniambia tunashukuru, tunaona hamasa zinazoendelea mtaani na sisi kama wachezaji wakiangalia daraja lao wanaona hawadeserve kuishia quarter final. Wana deserve kwenda mpaka hatua ya finali. Kwa hiyo ukishakuwa na malengo hayo hauwezi kuumiza kichwa kuangalia mpinzani gani yuko robo finali. Unatakiwa ushone wote, safari ielekee finali. Na mwisho nikazungumza na Yusuph Kagoma. Kwa sababu nimeona mtu pekee ambaye nilikuwa sijazungumza naye vizuri ni yeye. Na amenihakikishia, maana mazungumzo hayakuwa marefu. Nachomkubali Yusuf hakutaka kuongea sana. Aliniambia, brother, maelekezo uliyoyatoa ndiyo yatakayofanyika. Yaani utaratibu ambao tunautaka wa Tanzania ndio utakaoendelea siku ya kesho.
Ila mechi ikiisha ufute namba ya Kagoma.
Kwenye simu yangu. Ni kama vile tu ambavyo wewe uliamua kumpambania Mzize, ndipo mimi nimempambania Kagoma kwenye jambo la taifa.
Mechi
Tumepishana tu sehemu kidogo, mimi nimepata na namba.
Kwa Mzize akienda zake nje ya nchi nafuta namba.
Wapi?
Na CHAN ikiisha nafuta namba ya Kagoma.
Anaharibu presi. Mzize aende wapi? Acha Mzize atumikie CHAN.
Akimaliza CHAN.
Acha atumikie CHAN, Akimaliza kutumikia CHAN aje aingie majukumu mengine ya kuwakilisha taifa la Tanzania kwenye Champions League. Hiyo
Mtamuua njaa.
kaka, nimezungumza na Yusuph Kagoma, nimemwelezea Yusuf kwamba hizi mechi za hatua za awali, of course maneno yalikuwa mengi, lakini tunachokihitaji kwako wewe ni huo moyo wa upambanaji ambao uko nao. Tunakwenda kucheza mechi ambayo kama hatutajitoa kwa 100% kwenye pitch tunaweza kuteseka. Tunahitaji players wetu wote wawe kwenye ubora wa 100%. Na kiukweli mimi nikiangalia squad yetu na wachezaji wale wakaamua kujituma kwa 100%, sio kwamba tutashinda mechi hii na kufuzu robo fainali, tutashinda mechi hii kwa kuweka rekodi ya magoli mengi kuwafunga Morocco. Tunayo timu nzuri ambayo imesheheni ubora, uzoefu na tuna benchi la ufundi ambalo limekamilika. Una Hemedi Morocco, una Juma Mgunda, una Jamhuri Kihwelo. Ukizungumza uwezo, ukongwe, fitina hapo zimeenea kwenye benchi hapo. Si ndio? Yaani je, benchi limekamilika. Morocco wanatuwezea wapi? Yaani tuna wataalamu pale kwenye benchi wamekamilika wote, ambao wanaweza kujenga morali, wanaweza kujenga hamasa kwa timu na wanaweza kutoa mipango mizuri ya kiufundi tukapata matokeo mazuri.
Na ukiangalia hii benchi la ufundi limekamilika.
Hofu inatoka wapi?
Julio alikuwa beki.
Yes.
Kwa maana yake anazungumza vizuri na Baka na Job namna gani ya kudefend pale.
Na kina Baka na Jobu.
Na wamefanya kazi vizuri. Mechi 4 goli 1.
Sisi tumeruhusu goli moja tu, eh? Yes.
Goli 1. Haya. Mgunda alikuwa striker.
Striker.
Kwa hiyo anapokaa kuzungumza na Mzize na ule mstari wa mbele ule, wanaelewana vizuri kweli kweli.
Nado. Sahihi.
Imetusaidia pakubwa. Endelea.
Sana, eh? Kwa hiyo hapo hujui Morocco alikuwa nafasi gani?
Nilikuwa sijui. Sijui. Alikuwa nafasi gani?
Sijui.
Moja moja.
Benchi letu limesheheni ubora. Maana yake tunao walimu wanaweza kutuvusha sisi siku ya kesho tukapata matokeo mazuri. Eneo pekee ambalo lilibakia kama taifa ni majukwani peke yake. Ndio eneo pekee ambalo lilibakia lina simanzi simanzi, lina unyonge unyonge hivi, majukwani peke yake. Sasa hiyo linatuhusu sisi, halimuhusu tena Baka, halimuhusu Jobu, halimuhusu Mzize. Huo unyonge unatuhusu sisi, na hata maneno maneno sisi ndo sababu tumekubali wenyewe kusemwa, kwa sababu hatuendi kusupport timu yetu. Sasa tukubaliane jamani wa Tanzania, kama tulivyokubaliana kwamba hii tumo, basi kesho tukaionyeshe Afrika na dunia kwa ujumla kwamba Tanzania sio wanyonge kwenye swala la football. Tunatamani ikifika saa 10 jioni kote hapa nje patapike jezi za Tanzania, watu waanze kutiririka kwa wingi kuingia ndani, watu waanze kujaa. Ikifika saa 12, 12 mageti yamefungwa, kwamba uwanja tayari umejaa, hamna sehemu ya kukaa, kumejaa. 12. Maana kesho ni Ijumaa, kutoka tu kazini wewe njoo moja kwa moja. Na uzuri hapa serikali imetuandalia party hapa. Kuna party kesho shekhe. Umeona orodha ile ndefu, kina Mario, kina Paten, wote. Kwa hiyo kuna party, yani mfano ukiwahi kuna party unafurahi, alafu unaingia uwanjani. Mechi ikiisha sasa hapo ndo kuna mtego hapa. Mechi tukishinda ni mpaka asubuhi.
Na tunashinda.
Mtoto tunaambia wachezaji hapa kwa tunataka tukeshe. Yaani moja ya sababu nyingine ni kwamba
Na wewe utakesha.
kaka, mbona kama unanikabia juu? Sema tutakesha, hii ruksa itoe kwa wote.
Wewe yako ni mchanga zaidi.
Basi tuje nao.
Usiende na maji mtoni.
Waandishi wa kipande geuzieni kamera hapa. Sije kaonekana. Nikarudi nyumbani ukasikia mume wangu na marafiki wa ajabu. Wala tunawaomba Tunaomba sana Watanzania, tiketi kwa mujibu wa taratibu zilizopewa kwa wote mtakaokuja uwanjani, tutaingia uwanjani wote siku ya kesho.